Kuna wafugaji ambao huwa wanauchukulia poa mgomba. Mgomba una umuhimu mkubwa sana katika ufugaji. Nadhani wale wafugaji ambao wanafuga ng'ombe huwaga wanautumia sana, lakini sio kwa ng'ombe tu, lakini hata kwa kuku pia huu mgomba una kazi kubwa sana. Tena uzuri wa mgomba, kila kitu kina umuhimu wake kwa kuku. Sasa leo hii ninataka tuangalie umuhimu au kazi kubwa ambayo inafanyika kama kuku wako utawapatia majani haya ya migomba. Nini ambacho utakwenda kuongeza kwa kuku wako, lakini pia unatumiaje, tutaangalia kwenye hii video ya leo hii. Yana umuhimu mkubwa sana katika ufugaji wa wanyama karibia wote. Kabla ya hapa tuna video ambayo tumeshawahi kuelezea umuhimu wa toto la ndizi. Toto la ndizi nadhani ni hilo hapo, baada ya ndizi hilo hapo la chini tumewahi kulielezea hii video. Unaweza ukaiona hapo kwenye link hapo chini, lakini pia tumewahi kuelezea haya maganda ya ndizi jinsi ambavyo yana umuhimu. Kwenye ile formula yetu ya kuwaboost jogoo nadhani ambayo inauzwa shilingi 5,000 ya kuwafanya jogoo wakue haraka, wafikie uzito mkubwa haraka, au kwa kuku ambao wamedumaa, mle ndani tumetumia sana haya majani ya migomba ya ndizi. Haya majani unayakausha, unayaponda ponda, kitu kama hicho hapo tumeelekeza vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndizi, yani ukizungumzia ndizi kwa ujumla, ina muhimu mkubwa sana kwenye ufugaji wa kuku. Lakini pia niwakumbushe kuna wafugaji wengi sana wameingia kwenye hasara kubwa sana. Tatizo ni kwamba hawana elimu sahihi ya namna ambavyo wanaweza wakafuga kuku. Kwa mfano, jinsi ya kupokea vifaranga, jinsi ya kuwalea vifaranga mpaka wanakuwa wakubwa. Sasa sisi KingoFarm tunaguswa na mambo kama haya hapa. Unakuta mfugaji huyo analeta kuku anakufa. Yaani kuna wafugaji ambao wanaamini kabisa kuku katika umri mdogo kufa ni lazima wafe, lakini sio kweli. Ukiwa na elimu sahihi ya namna ambavyo unaweza ukawafuga hawa kuku katika umri mdogo mpaka wanakuwa wakubwa, itakuwa kwako ni jambo zuri sana. Maanake sisi kama KingoFarm huwa tunaamini kwamba faida imejikita kwenye vifo. Kama utaweza kuzuia vifo, basi utaweza kupata faida vizuri sana. Wafugaji wengi sana wamejiunga na kundi letu la KingoFarm. Wameona umuhimu wa kupata elimu na sasa hivi wanafuga, wanapata faida vizuri sana. Kuna shuhuda nyingi sana wafugaji ambao huwa wanatoa, bahati mbaya huwa hatuzileti hapa. Lakini wewe mfugaji ambaye unanitazama na unatazama hii video, kwa shilingi 5,000 unaweza ukajiunga na kundi letu kwa muda wa miezi miwili, au unaweza ukapata hichi kitabu hiki hapa ambacho unakiona hapa. Umekiona hiki kitabu? Ehe, hivi hapa. Sisi bwana tuna hivi vitabu vitatu. Tuna tiba za asili, tuna safari ya ufugaji, lakini pia tuna ufugaji wa broiler. Sasa nisikilizeni kwa makini. Hiki kitabu cha tiba za asili, hizi tiba za asili zinatibu kuku karibia wote. Jamani, kitu ambacho kimejificha zaidi ni kwamba matumizi ya tiba za asili yapo bora kuliko ungetumia dawa yoyote ile. Yaani ni bora kuliko ungetumia dawa yoyote ile ambayo wewe unaijua. Ili jambo sisi tunalitambua vizuri kabisa. Katika ufugaji wetu tumetumia dawa hizi za dukani, lakini pia tumetumia tiba za asili, tukaona tofauti, ndio maana tukasukumwa kuandika hiki kitabu, kwa sababu tunajua kabisa watu wengi hawajui, bado hawajui majani mengi na namna ya kutumia. Kuna tiba humo zaidi ya tiba 30 ambazo utatibia magonjwa yote, hadi magonjwa ya virusi, yani kideli ambacho hakina tiba, lakini hapo utatibu kuku wako atapona. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Kuna Safari ya Ufugaji. Safari ya Ufugaji ni kitabu kizuri sana kwa mtu anayeanza kufuga, lakini pia kwa mfugaji wa kuku wa kienyeji na kuku chotara. Maanake humu unaweza ukapata formula nzuri kabisa za kuchanganya chakula na ukapunguza gharama kwa kujichanganyia chakula wewe mwenyewe. Na hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Pia kuna hii ufugaji wa broiler. Ufugaji wa broiler bwana, hiki kitabu mimi nakipenda sana. Hiki kitabu tumekuelekeza hatua kwa hatua tokea siku moja mpaka siku ambayo unaenda kuwauza kuku wako, unawafugeje. Kinapunguza bajeti vizuri kabisa. Yani unaweza ukamuingiza sokoni kuku wako ukamuuza hata shilingi 6,000 na usipate hasara kabisa kabisa.
Hivi vitabu vyote vinauzwa, kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000, kwa maana kwamba kama unavitaka hivi vitatu vyote ni shilingi 30,000. Ukitaka kujiunga na kwenye kundi 35,000. Hivi vitabu vinapatikana kwa soft copy. Soft copy maana yake tunakutumia WhatsApp, wewe labda unaweza ukaenda stationery ukavitoa hard copy ukawa nacho. Na uzuri wake ni kwamba hivi vitabu vyote vina peji 21. Yaani kila kitabu hapo kina peji 21. Au unaweza ukachagua wewe kitabu gani unaanza nacho na kitabu gani utakuja kumaliza nacho. Kwa mfano wewe unafuga broiler, huna haja ya kupata pia kitabu cha safari ya ufugaji. Umeona? Kwa sababu hiki kimejikita zaidi kwenye broiler tu. Kama unapata shida kwenye broiler, kama broiler wanakufa sana, na kushauri chukua hiki kitabu ufugaji wa broiler, utakuja kunishukuru. Kwa tafiti zilizofanyika imeonyesha kwamba haya majani ya mgomba yanatoa energy kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo yanatoa energy kwa kiwango kikubwa. Lakini pia haya yana protini, haya majani yana protini, pia yana fat. Kwa hiyo ni majani fulani ambayo kama utampatia kuku yatamfanya kuku apate uzito mkubwa, yani afikie uzito mkubwa. Lakini pia haya majani huwaga yanapambana na parasite ambazo zipo kwenye utumbo wa kuku. Kwa mfano kama kuku wako wana minyoo, basi kama watapata majani basi ataenda kupambana nayo. Na jambo jingine la muhimu kabisa ni kwamba haya majani kama utawapatia kuku wako yanasaidia sana kwenye kubadilisha kile kiwango cha kashamu ambacho kipo kwenye chakula kiende kikafanye kazi vizuri kabisa. Hii ina maana kwamba itaenda kuimarisha mifupa. Nadhani wengi sana waga tunapataga shida ya wafugaji wengi, unakuta shida ni kwamba unakuta kuku wakifika umri fulani wanakuwa hawatembei, miguu yao inakuwa imelemaa, kama imelemaa inashindwa kutembea. Kwa hiyo kama utawapatia haya majani ya mgomba, basi itakwenda kuwafanya hawa kuku waweze kutembea vizuri, kwa sababu yawezekana chakula chako kina calcium vizuri kabisa ile, lakini ile calcium haiendi vizuri kwenye mwili wa kuku. Kwa hiyo kama utawapatia haya majani ya mgomba, basi ule unyonywaji wa calcium unakuwa wa kiwango cha juu, na hivyo kukuepusha na matatizo kama hayo ya kuku kushindwa kutembea. Yaani hapa nadhani mnielewe vizuri. Haya majani yenyewe hayana calcium, lakini yanasaidia chakula ambacho kama watakula chakula kina calcium, itasaidia unyonywaji wa calcium vizuri kwenye mwili wa kuku. Nadhani msichanganye vitu. Kwa hiyo usije ukawapa tu haya majani ukadhani kwamba haya majani ndio yatasaidia, labda yenyewe yanatoa calcium. Hapana, lazima wapatie chakula chenye calcium. Kama vile calcium inapatikana kwenye nini? Calcium inapatikana kuna DCP, chakula chako kama kina DCP, lakini pia kuna mkaa, majani ya mkaa. Nadhani kwenye kitabu chetu cha safari ya ufugaji mle kuna kanuni ina calcium vizuri kabisa. Sasa unaweza ukawapa ile kanuni, lakini ukaona kuku wako bado wana tatizo hilo la kushindwa kutembea. Shida inakuwa ni kwamba labda ile calcium hainyonywi vizuri, ndio unakuja kuwapa haya majani ya mgomba. Sasa ukiwa unatajataja calcium bwana, kuna pia uboreshwaji wa yai. Kama kuku wako wanataga yai ambalo lile linakuwaga na ganda laini, ukiwapatia haya majani ya mgomba wataanza kutaga yai gumu. Lakini pia kwa sababu haya yana energy, utagaji wa kuku utakuwa ni wa hali ya juu, lakini pia hata kiini cha yai kitakuwa cha njano na kukufanya hata kuyapeleka sokoni basi uweze kuyauza vizuri kabisa. Kwa hiyo pia inasaidia sana kwenye utagaji wa yai haya majani ya mgomba. Sasa tuje tuangalie ni jinsi gani utaandaa haya majani. Kwanza kabisa kata haya majani kutoka kwenye mgomba, ondoa nani ile ya katikati ile, halafu utakata hivi vipande vidogo vidogo, haya majani katika vipande vidogo vidogo. Hakikisha hiyo nani la katikati utakuwa umeliondoa vizuri kabisa. Alafu utakuja kuanika kwenye kivuli ili yani isiwe ile ya kaki, isiende kwenye kaki, ili iwe bado ina kijani lakini iwe imekauka. Ukishafanya hivyo utatwanga au utablendi vyovyote vile, ili mradi upate unga laini kabisa. Ukishakwisha kupata huu unga laini kabisa wa haya majani, kipimo chake ni kwamba utakuwa unachukua gramu 50 unaweka kwenye kilo 1 ya chakula. Kwa hiyo gramu 50 ya huu unga wa haya majani ya mgomba utaweka kwenye chakula kilo 1.
Kwa mfano kwa hiyo siku labda unataka wapatie chakula kilo 10 kuku wako, maana kwamba kwa mahesabu ya hapo ni kwamba utaweka nusu kilo ya unga wa haya majani kwenye kile chakula, utachanganyia, kisha utakuja utawapa kuku wako. Asanteni na kwa elini. Kama una comment unaweza kwa comment hapo chini, lakini pia ukatupigia simu.